No, mwanamke mbona unaenda taratibu wewe? Eh? Hivi ukoje wewe? Angalia na tumbo lake. Wahi bwana, kaza mwendo twende.
Mume wangu, lakini mimi najisikia vibaya, yaani kanga nyumbani nanilazimisha tu mimi nije huko eh? Ona hali yangu yenyewe sio nzuri jamani, na hivyo lakini eh?
Acha upumbavu. Sawa? Yaani leo kubeba mimba tu, kubeba mimba ndio unaona ni kazi. Eh? Mbona hata mbuzi wanazaa bila shida yoyote? Wewe kila siku kuumwa, kila siku kuumwa. Eh? Haya, anasema hivi leo tunaenda na unalima hata kwa makofi. Sawa?
Lakini mume wangu, mbona una huruma hmm? Hivi uone kama nimekubebea kiumbe chako lakini.
Kwani nikuonee huruma wewe mama yangu mzazi au?
Basi sawa, twende kama
Twende ukafanye kazi, taki kelele. Mbavu. Tena harakisha. Sasa ni hivi. Sawa? Walisema haki sawa kwa wote, manake 50 kwa 50. Yaani hapa tunagawana matuta matano matano, na usipoyamaliza leo hamna kura. Palilia bana wewe. Sasa unapalilia kwangu tena?
Sasa jamani, mume wangu, mbona hivyo?
Haya, palilia sasa hilo. Mbona jivutavuta upalili vizuri?
Mangu. Hivi mume wangu, unajua hapa nikiendekeza hivi mimba yako itatoka. Hivi unanijali kweli wewe?
Itatoka, wewe ni Mungu.
Basi sawa.
Mbona unajilizaliza kulikoni? Eh?
Mume wangu, najisikia vibaya.
Wewe sitaki kusikia maswala ya kwamba unajisikia vibaya. Sitaki. Sawa? Wewe nitakutandika wewe. Unajifanyisha nini wewe?
Mume wangu, najisikia vibaya sana.
Sasa kama unajisikia vibaya, si uzibe masikio. Palilia bana haraka. Wewe nitakutandika. Nakutandika wewe.
Hapana mume wangu. Hali yangu inaelekea kwa mbaya zaidi. Turudi.
Hapo wewe ulishaona wapi vitu hivi. Haya, hebu palilia bana. Palilia haraka.
Mume wangu, turudi tu nyumbani.
Wewe nitakutandika. Hebu palilia, alafu tukirudi nyumbani napalilia hapo. Na mpaka matano yafikishe. Yaani mimi nasema hivi, mimi napalilia haraka haraka. Nikimaliza hujamaliza, mimi nakuacha huku naondoka nyumbani. Sawa? Utarudi nyumbani umeyamaliza matuta matano. Siniangalie kwa huruma mimi.
Mume wangu. Nisaidie basi jamani, mume wangu. Umechoka. Unionee huruma ni wewe.
Na wewe naye bwana, mbona unajiiliza sana? Eh? Kwa unataka kuniambia kwamba aka mzigo tu na jembe unaona ni kazi?
Mume wangu, Usichukulie kila kitu poa poa tu. Mimi hapa nimechoka. Unaona haya majimbo yote mawili nimebeba. Wewe umeshika tu panga. Hata kusema basi nisaidie hata hivi vikuni jamani. Eh?
Twende bwana nyumbani, usitaki kelele zako.
Sawa, twende tu.
Wahi haraka bwana, mimi nataka kula. Jamani. Kubeba mimba tu, mimba. Yaani mimba ndio inakuchanganya hivyo unajifanya.
Ungebeba. Maana naona kila kitu ni poa kwako.
Wewe usinijibu ujinga. Yaani unapokuwa unaongea usiongee. Sawa? Yaani mimi naweza nikawa naongea na wewe unaongea. Naweza nikakuacha vibao mimi pumbavu.
Nisamehe mume wangu, sitarudia tena.
Yaani mimi naongea na wewe unaongea. Nani mwanaume hapa? Pukurumundu kapucho na umali. Babu kicheko wewe.
Nachoka mimi. Kama kuolewa ndo huko. Hapana. Hii ndio inaenda kunishinda. Mwanaume hana huruma. Mwanaume hana utu jamani. Nateketea mimi najiona. Kama wazazi wetu walikuwa wanahangaika hivi. Hapana, mimi nashindwa. Tumbo lenyewe linanisumbua. Hali yangu yenyewe la uso nzuri, lakini nimepelekwa shamba, nimefanyishwa kazi nyumbani heka heka, hata huruma hana.
Wewe Jamila wewe. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mpaka saa hizi bado hujamaliza kuosha vyombo?
Mume wangu, namalizia. Naomba tunivumilie kidogo tu, kidogo tu namalizia, hata usiwaze.
Sitaki bwana, unamalizia wapi? Mimi nasikia njaa, unataka nife na njaa? Unataka kuniua kwa njaa mimi? Eh? Unataka kuniua kwa njaa?
Hapana.
Tumetoka shamba nakwambia nasikia njaa. Nataka ule nile. Mpaka sasa toka muda ule bado unaosha vyombo tu. Eh?
Mume wangu.
Yaani kubeba mimba tu kidogo hivi hivi ndio unaona ni kazi. Mimi naweza kukuzabua makofi pumbavu wewe. Nataka kula sasa hivi. Na kwa dakika 30 kama hujamaliza. Ili nyimbo naitufua ili. Hebu niachie. Pukurumundu kapuchu na umali. Eh? Nikuue. Eh? Eh? Nasema nikuue. Nasema nikuue. Nikuue. Mwanamke gani usioelewa? Mwanamke gani ushaambiwa ukaambilika ukasikia? Eh? Mwanamke gani? Eh? Hebu wewe. Usiniigizie mimi, usiniigizie. Mwanamke gani ukiambiwa kitu usikii? Eh? Mimi naweza katumbua nikatufua mimi na panga. Jamila. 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 Jamani. Mke wangu ameanguka, amezimia.
Shida nini bro?
Sijui.
Kwa hiyo leo shida nini yani kaanguka ghafla?
Kanilete maji, kanilete maji. Jamila. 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 Pole sana. Pole sana mke wangu.
Hebu nisaidie kunyanyua nipeleke ndani. Na watu waende ndani. Ufungue mlango. Mke wangu, naomba unisamehe kwa yale yote ambayo yametokea. Kiukweli kitu ambacho kikutaka kunikuta leo ilikuwa ni pigo kubwa sana. Kwa hiyo naomba unisamehe kwa yale yote ambayo nimeyafanya. Huenda labda nilikuwa sijui ni kitu gani kinachoweza kuendelea, lakini kwa jinsi nilivyoambiwa na daktari, ilikuwa ni kujali sana katika kipindi hiki, maana mwisho wa siku naweza nikakupoteza bure.
Mbona hivyo mume wangu umekuwa mwelewa na umejua maana ya mimba ni nini. Mimi nimeshakusamehe, sema tu nachotaka unijali. Nikikwambia nimechoka, niamini kuwa nimechoka.
Basi nashukuru sana mke wangu, kwa sababu mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Kweli. I love you.
I love you too.